بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب البيوع. Tutarajia insha Allah leo tutamaliza mlango huu ambao ndio mlango mrefu zaidi katika kitabu hichi cha Bulughul Maram cha Al-Hafidh Ibn Hajar, na mlango wa pili unaofuata ni kitabu Tahara. Lakini mlango huu una takriban, au kitabu hichi kinachofungamana na masala ya biashara kimekusanya masala takriban 21 sehemu mbalimbali. Mwisho tuwamalizia mlango huu na babu ihya al-mawat, mlango wa kuimarisha ardhi ambazo zilizokufa. An Alqama ibn Wa'il an abihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqta'ahu ardan bihadra maut. Rawahu Abu Daud والترمذي وصححه ابن حبان. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطع الزبير حضر فرسه، فأجرى الفرس حتى قام، ثم رمى بصوته فقال: أعطوه حيث بلغ الصوت. رواه أبو داود وفيه ضعف. عن علقمة بن وائل، حديث أميبكي صحابة علقمة بن وائل، عن أبيه كتوك بباك، أن النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة يمتوم يا Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake, aqta'ahu ardan, alimkatia kipande cha ardhi, bihadra maut, ambacho kilichoko katika sehemu ya Hadra Maut. Ardhi ile taban hapana shaka ilikuwa ni ardhi ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kuna maslah makubwa na yeye apate, akamkatia yani babake yani ardhi katika sehemu za Hadra Maut. Babake Alqama ibn Wa'il alikatiwa kipande cha ardhi ambacho kilikuwa katika milki ya Waislamu katika sehemu ya Hadramaut. Ardhi ile yaweza kuwa ni ardhi ambayo ilikuwa yamilikiwa na Waislamu, iko tahta milki ya Waislamu, ndipo ikabidi iwe vile. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, vile vile hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, aqta'a az-Zubair hudra farasihi, alimkatia Ardhi Zubair hudhra farasihi, kiasi cha faajara alfaras hatta qama, akakimbia ule farasi. Faajara alfaras, akamkimbiza ule farasi, hatta qama, mpaka akasimama. Thumma rama bisautihi, kisha akaurusha fimbo yake. Alipoirusha fimbo yake, Mtume akasema atuhu, mpeni, haithu balagha saut, pale fimbo yake ambayo ilipofika. Hadithi hii pamoja na kwamba Al-Hafidh Ibn Hajar asema kuna dhaaf hapa, lakini wanazuoni wengine wa hadithi wasema ya kwamba asli ya hadithi hii iko katika Sahihaini Bukhari na Muslim, kutoka kwa Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma, ya kuonyesha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqta'a Zubair ardha, alimkatia Zubair kipande cha ardhi. Hadithi hii maulama wasema ya kwamba dalilu ni dalil kaka ala annahu, ya kwamba yajuzu lilimam, ni wajib kwa kiongozi imam au naibihi au naibu wake, iqta'u ba'd al-aradhi al-mawat, kuwakatia baadhi ya ardhi ambazo hazijaimarishwa, zilizo ambazo hazitumiki, li baadhi nnasi, kwa baadhi ya watu, idha kana fihi maslaha, endapo kupawa kule kutakuwa kuna maslaha. Anayefanya haya nani? Ni kiongozi imam, kiongozi wa Kiislamu au naibu wake. Yajuzu akimuona Muislamu ambaye ana tabu, ana shida ya kuishi, atafuta maisha, kukawa kuna ardhi ambazo hazitumiki, kiongozi wa Kiislamu ana haki ya kutukua na kusema kwamba huyu maadamu maskini hana pa kukaa, hana pa kuchuma, basi huyu manake afaa kupawa ardhi hii, kama alivyompa ule sahaba babake Alqama kipande cha ardhi Hadramaut, na kama alivyompa nani? Kama alivyompa Zubair ibn al-Awwam. Idha kanu yahtajunaha lisakan, endapo wale watu waliopewa ardhi ile watakuwa wahitaji ardhi ile kwa ajili ya kuishi, au lilharthi waziraa, au kwa ukulima wa nahwi dhalika, na mfano. Ikiwa watakuwa ni wahitaji katika kwa ardhi kama ile kwa ajili ya maisha yake, na ardhi iko ambayo haitumiki, ardhi ambayo si ya mtu, hakimu wa Kiislamu, imamu wa Kiislamu, malik wa Kiislamu ana haki ya kumwambia bwana, tukua kipande hichi nishakatia, kama Mtume alivyomkatia Zubair. Lakini wapo wakina nani wana haja leo ya kwamba ardhi ambazo hazina watu wapawa wabunge, wapaa maminista, na hawapawi bali wa grab na Mbaislamu. Mtu anaishi mababu na mababu wajatolewa, waambiwa tokeni hapo bwana, hapa hii ardhi ishachukuliwa, sisi tuko hapa kabla ya serikali na mababu na mababu, leo tutatolewa, aambiwa tokeni bwana, ardhi ya watu hamuna title deed. Miaka miwili mitatu mtu ankwenda mbio, ampa karatasi, akaenda akahonga, akatoa title deed, akaja akatoa watu ambao wazazi wao wankuja kuona ardhi kama ile si ya mtu, wakatumia kaka. Hii ndiyo dhulma ambayo leo yapatika. Wal-iqta' khasun bil-imam, na kule kukatiwa kila kipande cha ardhi ni khasa imam ndio anayetoa, au naibihi, au naibu wake. Wala yakunu lighairihima, na isiwe ni mtu yoyote isokuwa hawa wawili. Man huwa dunahuma, ambao wako chini wa imam au naibu wake, min ahadi nnas, katika watu wa kawaida, isipokuwa labda endapo pale watu pana mwakilishi wa kiongozi wa imam, ikatoka amri kwa imam au kiongozi ya kwamba huyu apawe hawa ardhi, ndipo atapawa. Lakini leo angalia dhulma zinavyotendeka, serikali za kitwaghuti leo, mtu akiona kwamba jamaa zake hawana mahali pa kuishi, huenda akachukua ardhi ambayo ilikuwa si ya watu, wakapawa, wakaambiwa ardhi ya serikali. Serikali intamallak wapi? Watu wakapawa title deed, Wakaletewa matrakta, wakapewa misaada, wakalima, wakaimarisha ardhi zile, wampata wapi? Kwa hivyo Waislamu ambao wanaochukua zile ardhi au manake wanaograb ardhi, wakadhulumiwa watu, wakatolewa, wakafukuzwa, wao watakuwa na nini? Masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana nini bwana, wale pale si wapawa na sisi tunyake. Haina maana ya kwamba wale wakifanya dhulma na wewe ufanya nini dhulma. Wewe ikiwa atakatetea itukue ile ardhi uwape wa maskini. Bwana, hii ardhi mimi ninawapa, tukueni. Lakini wewe ukipata utakuwa unatafuta mtaliani au mtu yoyote investor kutoka nje, umwambie title deed hii milioni 30, bas aone ya kwamba aishi kwa starehe, kumbe aishi kwa pesa ya haram. Dhakara alfuqaha, wametaja mafuqaha, anna liiqta'i al-imam shartaini, kule imam kufika haddi ya kuwakatia ile kipande cha ardhi lazima kupatikane masharti mawili. Wanazuoni wametaja sharti ya kwanza, alla yaqta'u ahadan minan nas illa ma yumkinuhu ihya'uhu, asimkatie yoyote miongoni mwa watu illa ma yumkinuhu ihya'uhu, isipokuwa yule ambaye aweza kunini kuhuisha ile ardhi. Yani wakati atakapokuwa yuamkatia mtu, amkatie mtu ambaye ataweza kuhuisha ile ardhi, manake I develop ile ardhi na aitumie kama nkujenga. Lianna fi iqta'i akthar min dhalika tadyiqan ala an-nas, alla yaqta'u ahadan min an-nas illa ma yumkinuhu ihya'uhu, asimkatie yoyote katika watu isipokuwa kipande ambacho aweza kukitumia, kwa sababu asije akamkatia kipande ambacho ni kirefu, ikawa yeye maana kipande kama kile ampawa hali ya kuwa hawezi kukiimarisha kikawa chakaa. Apawe kiasi cha kipande cha ardhi ambacho ataweza kukiimarisha, kwa sababu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kulikuwa na sahaba aliyekuwa akiitwa Bilal ibn al-Harith. Huyu Bilal ibn al-Harith wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa sehemu kubwa ya ardhi aimarishe, akawa hakuweza kuimarisha kwa sababu hawezi kuishughulikia. Wakati wa Umar radhiallahu anhu, Umar akaja akampokonya sehemu na akamwambia, najua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikupa wewe ardhi hii, lakini kwa sababu ya kwamba wewe huwezi kuimarisha itapotea, afadhali wapewe mtu ambaye ataweza kufanya nini? Kuimarisha. Hii ndio sharti ya kwanza, alla yaqta'u al-imam ma la yajuzu ihya'uhu, asimkatie. Sharti ya pili, asimkatie yule kiongozi ma la yajuzu ihya'uhu, ardhi ambaye haifai kuimarishwa. Mathalan, ardhi ambayo iko kama manake iko katika mji ya manake ina maslah fulani, au ardhi ambayo ni ya watu, au ardhi ambayo sehemu ile yatumika kwa maslahi ya am. La, ikiwa ata amir au kiongozi ataweza kumpa, ampe kwa kiasi. Ampe kwa nini? Kwa kiasi. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotakaniwa katika sheria, ampe ardhi ambayo manake kwa kiasi na ni ardhi ambayo ya kutumika, na asimpe mtu ambaye hawezi au mtu ambaye mfisadi. Na lau atapawa mtu ambaye mtu mfisadi na dola ya Kiislamu ardhi aimarishe, akataka kuiuza, ana haki ya kiongozi kumzuia, usiiuze, kwa sababu kuna baadhi ya watu wasaidiwa wao na wao mwenyewe wakawa nini, hawajisaidii, hawafikirii. Kwa hivyo kiongozi ana haki ya kutukua ardhi ambayo haina mtu, haiimarishi na haina mwenyewe, akaitukua akampa Muislamu, akamkatia kadri ya haja kwa ajili ya maslahi yake ya kimaisha. Hii ndio hadi ambayo manake inayokubalika katika nini, katika sheria. Na lau kama Uislamu au watu wafuata Uislamu, ingekuwa leo watu hawana tabu, ingekuwa hakuna mambo ya kugrab ya kwamba ardhi ambao maanake haina mtu, basi aula zaidi imam au hakim awe ataiangalia ardhi kama ile itumike kwa maslahi ya umma na kupawa watu ambao wafanya nini, wasiojiweza. Iwe ni ardhi ile ni ya nani? Ni ya serikali.
Kungekuwa leo hakuna masala ya masquatters, hakuna masala ya kugrab land. Anayetaka kununua ardhi anunue katika njia ambayo ya sawa. Ishtiraku nnas fil mai walkala wannar, kushirikiana watu au watu kushirikiana katika maji na manyasi na moto. An rajulin min as-sahabati radhiyallahu anhu qala غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول الناس شركاء في ثلاثة، في الكلأ والماء والنار. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات. An rajulin min as-sahaba, imepokewa kwa mtu miongoni mwa masahaba. Qal, asema ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikwenda katika vita na mtume wa Mwenyezi Mungu, nilikuwa katika vita pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Fasami'tuhu yaqul, nikamsikia akisema annasu shurakaun fi thalatha, watu ni washirika katika mambo matatu. Watu ni washirika katika mambo matatu. Fil kala, katika nyasi au katika ndisha, ya kwamba mahali ambapo pana ardhi pana nyasi ziwe za rutba au yabis, na ni mahali ya ardhi ambayo si ya mtu, watu wana haki pale, watu watashirikiana mahali kama pale. Endapo mahali kama pale ni ardhi ya mtu, basi watu hawafai kutumia ardhi kama ile illa biidhni ya nani? Ya mwenyewe ardhi. Lakini ardhi ikiwa ni ardhi ambayo haina mtu, haijulikani, watu wote katika ardhi kama ile washirikiane, wawe pamoja katika kulisha nani wanyama wao. Sawa pale pana manyasi ambayo yana rutba na au manyasi ambayo ni ya nini, ni yabis. Annasu shurakaun fi thalatha, watu ni washirika katika mambo matatu. Fil kala, katika ndisha manyasi, walma, na maji, mahali ambayo pana maji, pana mito, pana chemchemi ambayo hakuna mwenye kuimiliki, si ya mtu, watu wote washirikiane. Hakuna kusema ya kwamba hii yangu. Ikiwa kuna mwenyewe ambaye anahusika na mahali kama pale, ana haki zaidi. Lakini ikiwa ni kitu cha public, mto, hakuna kusema sisi tutalisha nyinyi hamulishi. La, maadamu ni kitu ambacho ni cha watu wote na si cha mtu, basi kila mmoja atakalishe. Lakini angalia leo fitna zilizoingia za makabila ya mawili ya Kiislamu miaka miwili iliyopita, baina ya ndugu zetu wa Kipokomo na ndugu zetu wa nini wa Kiorma. Mbali na kwamba siasa ikaingia ndani, wakauana wakapigana kwa sababu ya masala wanavyosema wao ya katika nini ya ulishaji. Huyu amwambia wewe usilishe, huyu nitalisha. Watu warudi katika Uislamu. Wewe una wanyama wako na kila mmoja ana shamba lake la mipaka. Ikiwa mwenzako ana shamba lake, ana sehemu yake, hata wewe wataka kwenda kupeleka wanyama wako na pale shambani kwake, omba ruksa, usifanye jeuri. Maadamu ni ardhi yake, usilishe mnyama wako, lakini wewe enda kulisha mnyama wako. Alafu ukiambiwa na jeuri, kitahamaka ujahilia usimama. Subhanallah, wote ni Waislamu, wote watasali, wote, lakini watu walichomana nyumba zao, watu wakauawa, watu wakazikana kinyama, maiti nyingine zikazikwa zikafukuliwa kwa sababu ya kisiasa. Waislamu tenda wapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Damu ya Muislamu ni damu ambayo ni mzito, damu ambayo yenye thamani, lakini angalia hasasia za kiukabila. Na Mtume asema laisa minna man qatala ala asabiyya, si katika mimi mwenye kupigana kwa ajili ya nini? Asabia, na si katika mimi ambaye atakufa kwa ajili ya vita vya kikabila. Watu wakapigana, watu wakapigana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakemea al-Aus na al-Khazraj, akawaambia afabida'wati al-jahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi nyinyi bado mna ulinganizi na da'wa za kijahilia hali ya kuwa mimi niko Akawakemea. Lakini subhanallah, yani ya kwamba mirengo ya kisiasa ikenda, Watu wakasahau Uislamu, na wote ni Waislamu na majority wao ni Waislamu, wakainua panga wakapigana. Akawa mtu yuko tayari yani ya kwamba kumfuma mwenzake mkuki na kumchoma nyumba na kuchoma na kuua watoto. Subhanallah, kwa nini na yote ni Waislamu? Mwatetea ardhi, nyinyi nyote ni Waislamu, hamrudi katika dini yenu, hamrudi katika wanazuoni wenu, mukakaa mukasuluhisha, lakini leo ikapelekea mpaka damu za Waislamu kumwagika. Ni jambo ambalo ni baya sana. Wanari, na moto vile vile, katika kuni au mti ambao manake watolewa moto, au mahali ambapo hata watu wenda tukua makuni, na ardhi kama ile ikawa ni ardhi ambayo si ya mtu, ardhi ambayo ni ya kuimarishwa. Vitu vitatu watu washirikiana, hakuna kusema ya kwamba manake ni hiki wala hiki. Kama katika hadithi nyingine ambayo alipokea Ibn Majah, Mtume asema thalathun la yumna'na, mambo matatu mtu hanyimwi, mambo matatu mtu hanyimwi: almau, maji, walkala, na manyasi, wannar, na moto. Watu wote washirikiana, maadamu ya kwamba kitu kama kile ni kitu ambacho cha umma, hakina mwenyewe asili yake. Mahali pana mtu wa maji, watu waenda teka, wewe utasema kwamba huu mto wako unaotoa wapi wewe? Hata hiyo serikali pia itasema kwamba inaitoa wapi mtu kama huo. Na vile vile upande wa nini, wandisha manyasi. Ardhi ni ardhi ambayo haina mtu, na ni ardhi ambayo ni fatal, watu walisha wanyama, maadamu si ya mtu, watu wote. Lakini utakuta kwamba hapana bwana, nyinyi ni watu wa kutoka Pokomoni na nyinyi watu kutoka Orma, hakuna ruksa ya kwamba kuweka hapa, hakuna ruksa kulisha. Mara watu wanakuja na fakhri na kibri, wanalishana, wanauana, inakuwa sababu ya vita. Ni jambo ambalo halifai kabisa katika Uislamu. Wasema ahlul ilm, alhadithu, hadithi hii, dalilun, ni dalili ala adam ikhtisasi ahadin min almuslimin, kutohusisha yoyote miongoni mwa Waislamu, bi ahadi hadhihi alashiyai thalatha, moja katika vitu vitatu. Wa innama hiya mushtaraka baina ammati nnas, vitu vitatu hivi ni watu washirikiana, yantafiuna biha, watu wananufaika navyo, wayastafiduna minha, na wanafaidika kutokamana na vitu kama hivyo. Alkalahu lmubah, nyasi ambao zenye kunini, zenye kumea katika ardhi almawat, ardhi yenye kuimarishwa ambayo haijaimarishwa, ardhi ile kufa si ya mtu, watu wote wana haki ya kwenda kunyisha. Au jabali ambao manake haina mtu wenyewe asili yake, hakuna ruksa kumzuilia mtu kufanya nini, kwenda. Lakini leo angalia bahari, angalia bahari, watu wakatazwa mpaka kuvua, waliyadhu billah. Angalia dhulma, serikali bahari hiyo nkuja naye wewe, watu wenyewe wenda vua tarasak, waambiwa kwamba hakuna kuvua tena bana, hii ni marine park. Subhanallah, watu watapata riziki zao. Kitu ambacho cha umma kama maji ambacho hakina asli, hufai kumzuia mtu. Lakini leo angalia dhulma inayofanya, mara utasikia manuari ya Kiamerika, manuari ya nchi za nje zingesha mahali, wao wavua matani na matani, wakitukua wakipakiwa wakipeleka kwao. Waislamu wakiambiwa wavue, wakitaka kwenda kuvua waambiwa kwamba manake msivue hapa, wafukuzwa. Au hapa ni mahali pa utalii. Utalii wa nini? Au mpaka kibali. Dhulma kama hizi ambazo leo zatendeka katika umma, ambao ni kitu cha makosa. Au watu waambiwe wasikate mikoko. Kwa nini msikate mikoko? Na wao ndio uchumi wao. Hii ardhi ya nani? Hufai kumzuia mtu maadamu ni ardhi ambayo haina mtu, na maanake kila mmoja aweza kutumia atumie. Huwezi kumwambia mtu wewe usivue hapa, au nyinyi ni watu wa kule msije kuvua hapa. Maadamu bahari yote ni ya Mwenyezi Mungu, si ya milki ya mtu, basi pale huwezi kumzuia mtu. Lakini leo Waislamu sisi na mafunzo kama haya ambayo yaliyomo katika Uislamu tuko mbali nayo. Upande mwingine as-sama, maji ambayo ni ya mvua, Kwenye kidimbwi au jabia au maji ambayo manake ya mito au ya chemchemi, hapana ruksa kwa yoyote yani kusema ya kwamba mimi nina haki kwa sababu ya kwamba hii iko katika mimi naishi karibu au natazama. Maadamu ni kitu cha umma na ni maji, hakizuiwi, hanyimwi mtu. Lakini utakuta kwamba leo kuna watu ambao wakataza watu. Jambo la mwisho ni upande wa moto. Ikiwa manake moto kwa upande wa mti wa kuni au moto bidhati yake, haifai kwa Muislamu kabisa kufanya jambo kama lile, au kuzuia mtu mahali ndia yapita behu, manake ndia ile haikudhuru, kwa vile wewe ni tajiri, hutaki ya kwamba watu watapita kwako, ukaanza kufanya nini? Ukaenda ukatumia nguvu kwa serikali, ukazibia watu, ukaudhi watu. Na watu wako mahali watu wapita, yeye hataki tu, akaenda ukazibia watu. Pengine watu ndio barabara ya kwenda kazini, watu ndio ndia ya kwenda kuvua, akaziba bwana, nini hii ploti yangu. Ploti ile unaipata wapi wewe? Anaipata wapi? Ankwenda grab. Sasa iko ungrab ploti yako ile. Watu wangapi leo humu manake wavuvi maskini wamehasirika. Ni jambo ambalo lina makosa katika Uislamu. Haya ni mambo matatu ambayo yani yamekatazwa, yani ya kwamba mtu ajihusishe, isipokuwa twarudia tena, endapo ya kwamba sehemu kama hizi, endapo sehemu kama hizi itakuwa ni za watu, hapo mwenye ardhi atakuwa ana haki. Hapo mwenye ardhi atakuwa nini? Ana haki, ana haki. Lakini endapo ni ardhi ambayo yahitaji kuimarishwa na si ya mtu, mwenye ardhi hana haki kabisa. Hakuna mtu kuja pale akasema kwamba hili wala hili wala hili. Hizi ndizo hadithi ambazo mwisho za kumalizia mlango huu wa Kitabu al-Buyu' katika Bulughul Maram insha Allah. Na mlango unaofuata ni babul waqf, mlango unaofungamana na masala ya nini? Waqf, kuwakifisha na sampuli za wakfu. Na wakfu katika Uislamu uko sampuli ngapi na yatakaniwa kufanya vipi?